Atakayekuja amevaa mwili ni Yesu. Yesu huyo ndiye atakayekuwa amevaa mwili, mwana wa Adamu. Ukisoma katika Luka maandiko sehemu nyingi inasema mwana wa Adamu, naye atakuja tena kama alivyoenda. Matendo ya Mitume naye anasema wanafunzi wake wakamwona mwana wa Adamu anapaa juu kwenda mbinguni, naye akaketi mkono wa kuume kule wa Baba. Haleluya. Kwa hiyo nini nataka kujifunza? Kwamba kuna laana ambayo alifanya Adamu na ile dhambi inatawala ulimwengu wote. Amen. Dhambi ya Adamu imetuleta kwenye laana ya kufa leo. Leo tunakufa kwa ajili ya Adamu. Leo tunazeeka kwa ajili ya Adamu. Leo tunaingia kwenye hali mbaya kwa ajili ya Adamu. Unanielewa? Matokeo ya nani? Ya Adamu. Amen. Amen. Sijui kama tunaelewana. Adamu kosa lake leo limeleta mauti imewafikia ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima watu wanakufa, wanazeeka leo. Tunachoka, tunaugua kwa ajili ya nani? Dhambi ya Adamu iliyoingia ulimwenguni, na hata sisi ambao tukuifanya inatutawala. Ndio maana nikasema sisi kipindi cha Adamu, wapendwa, tulikuwepo? Hatukuwepo, si ndio? Kuna mambo ambayo babu yenu aliyafanya. Babu yako ambaye alizaa baba au mzaa mama miaka iliyopita katika ukoo wenu, yawezekana alikuwa ni chifu mganga wa kienyeji na wewe hujui. Yawezekana alikuwa anakunywa damu za watu, labda haujui. Yawezekana alikuwa anatambika kwenye miungu, anatambika kupitia ukoo wenu kwamba uwe hivi, wewe hujui. Leo hii kuna watu tupo kwenye magonjwa, tupo kwenye tabia na asili fulani fulani kwa sababu ya asili za mababu walioko juu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ya kutokufahamu, kuna watu wameendelea kutumikia utumwa ambao hawakustahili kuutumikia. Wanatumikia utumwa wa magonjwa ya kurithi, utumwa wa mateso ambayo unaendelea kuendelea kwenye maisha yao, unaendelea kukandamiza. Amen. Hivyo Adamu wa kwanza alifanya dhambi, na dhambi hiyo inawafikia wanadamu wote ulimwenguni. Tunakula kwa mateso leo hii, wanazaa kwa uchungu leo hii, tunahangaika, tunazeeka, tunakufa, ambalo alikuwa agano la Mungu na ulimwengu huu. Ilikuwa ni agano la kuishi milele, tusiwe tunajua maumivu, kuvaa na kuona hivi na hivi, tusijue kabisa. Lakini kutokana na kosa la Adamu na hao pale bustani ya Edeni kulivunja tu lile agano la Mungu, wametuingiza kwenye laana ambayo imefikia ulimwengu mzima. Paulo anasema kanisa la Rumi. Amen. Kwa hiyo inahitajika nini? Inahitaji ukombozi, kuendelea kujitoa kwenye hizo tabia. Kuna tabia zinazoendelea, utakuta ni tabia za ukahaba, tabia za masengenyo, tabia za hali fulani fulani zinazoweza kuendelea katika mazingira ya maisha yetu. Hizo ni tabia za kukataa. Unanielewa ninachokisema? Unaelewa ninachokisema? Kuna tabia za umaskini, kuna tabia za kulogwa na kuendelea kuchawiwa, kuendelea kukandamizwa na kuendelea kuwa na hali duni. Tabia za mazungumzo kwenye vinywa zinawezekana zimetoka kwenye asili za nyuma tusipotambua. Amen. Unanielewa eh? Tabia ambazo zinaendelea kwenye uzazi wetu, sisi tunaziona zinaendelea, lakini zimekuja na kwetu pia, zinaendelea mpaka kwenye uzazi wetu kwa sababu hatujatambua. Kwa nini? Inawezekana ni mashina ya koo zetu, walifanya mababu kule. Babu yangu, baba yangu kabla hajafa akatuambia, baba alisema. Kaka yangu leo anatuambia baba alisema mtafanikiwa, mtakuwa maskini. Kuna miroho ya umaskini ambayo inaendelea kukandamiza watu kwenye maisha yao na inaendelea kuwatesa, si kwa sababu wanapenda na wewe hujajua, kumbe nyuma kuna laana iliachiliwa. Hebu tuende kwenye kitabu cha Kutoka tukaangalie tena. Kutoka kitabu sura ya 20. Ngoja nisome mstari wa Warumi kwanza, nimalize mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama ile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema ya mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Amen. Sababu anasema hivi, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mtu mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Ili tupate kuondoka kwenye zile Vipawa vya wazee wetu walipotuachia mle ndani, lazima tuikiri damu ya Yesu na kuitumia zaidi kujikomboa kutoka kwenye laana za magonjwa, toka kwenye laana za umaskini, toka kwenye laana za mateso, ili tukifanya kazi tufanikiwe. Kwani hatufanyi kazi hapa? Je, hatufanyi kazi? Niwaulize swali, hatufanyi kazi? Hatufanyi kazi? Je, tunapata sawasawa na vile Mungu anavyotaka tupate? Wakati mwingine hatupati sawasawa kwa sababu hatujaachiliwa kutoka kwenye haya maagano mengine ya urithi mbaya. Lakini ili tuingie kwenye hilo agano la Mungu, haki za Mungu zinasemaje? Yesu anasema mimi nilikuja mwe na uzima kisha mwe nao tele. Je, kama Yesu amekuja tuwe na uzima tuwe nao tele, je, hatuoni kwamba kuna baraka zetu zote zimefungwa pamoja naye? Si ndio? Amen. Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 nitasoma mpaka mstari wa 6. Msijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Hapa Bwana anamwambia Musa awaambie mkutano wa Israeli wasijifanyie sanamu ya kuchonga wala sanamu yoyote iliyo na mfano wa kitu chochote juu ya mbingu wala chini ya nchi duniani wala iliyo na sura ya mwanadamu, wasifanye namna hiyo. Amina. Lakini tunaonaje mstari wa 5? Anasema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi, sikiliza hapo, hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao na cha nne cha wanichukiao. Unaiona hiyo? Hapa tunaambiwa kwamba anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Amen. Anajitambulisha, anasema ni Mungu mwenye nini? Wivu. Amen. Alafu anasema hivi, ni Mungu mwenye wivu. Pale anasema hivi hapo mbele, kwa maana yeye huwapatiliza wana maovu ya baba zao. Wana maovu ya baba zao. Kupatiliza, unajua maana yake? Maana kupatiliza maana yake ni kufanya kitu ambacho kilifanyika wakati huu kinaenda kufanyika na wakati mwingine, kitapita mpaka pale kilipofanyika kwa watoto, kitaenda kuwapatiliza mpaka na wale wa kule mbele, kutoka kwa kina babu, kwa kina baba yako, mpaka kwa kizazi chetu cha kwanza cha sisi. Umeelewa? Hapa anaposema kizazi cha tatu mpaka cha nne, ina maana kutoka kizazi kile cha babu mzaa baba yako na cha babu yako na cha baba yako, yaani kizazi cha babu na cha baba na cha kwangu mimi itapatilizwa. Unaelewa hilo neno? Kupatiliza, kizazi cha tatu mpaka cha nne itawapatiliza. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya. Kwa hiyo tumeona mstari huu wa 5 unatuambia kwamba yeye Mungu ni Mungu, kwanza anajitambulisha ni Mungu mwenye wivu kwa ajili ya watu wake. Hawezi akaruhusu kwamba laana iendelee kukaa nao kama watu hao wamejitambua, lazima ataiondosha kwao. Lakini anasema ninawapatiliza wana maasi ya baba zao, kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wanichukiao. Wanichukiao, umeelewa hiyo? Babu mzaa baba alitenda, alienda akatambika, akachinja damu ya kuku, akasema kwenye ukoo wetu nataka utajiri kupitia damu ya kuku, na akatengeneza hirizi akaizika. Na wakati mwingine yule babu amekufa, inawezekana yuko baba fulani alitengeneza agano akasema nahitaji katika familia yangu watoto hao wasiolewe wala wasioe, wasizae wala wasiwe matajiri. Akatengeneza agano akasema mimi nitakuwa tajiri kupitia watoto wangu hawa, wao wawe maskini, mimi nipate utajiri. Hilo ni agano limesimama. Pendo, unajua agano ni siri ya mtu na mtu. Inawezekana moyoni mwako una siri, na hilo ni agano lako umelifanya. Na kama ulifanya agano la siri moyoni, aidha ulifanya agano la kuua, aidha ulifanya makusudi hata kutoa mimba tu kwa makusudi, ukamwaga damu ya mimba kwa makusudi, nataka nikwambie hilo ni agano litaendelea kwenye uzazi wako. Kama ukitambua kile nisemacho asubuhi ya leo, lazima ukiri ya kwamba kwa kinywa chako mbele za Mungu kwamba nilifanya agano, hili ni agano lilifanyika, nilimwaga damu ya kutoa mimba pasipo, nilikuwa najua kabisa nalifanya hivi. Labda hiyo ilitoka kwa bahati mbaya. Nielewe vizuri, narudia tena.
Iwe ulifanya kwa makusudi, naenda kumwaga damu ya kichanga hiki, umetengeneza hatia kwenye maisha yako. Mimi ni Mungu mwenye wivu, ninawapatiliza maovu ya baba zao kizazi cha tatu mpaka kizazi cha nne wanichukiao, nami warehemu maelfu elfu wanipendao, wale wanaogeuka kumtafuta Mungu. Nisikilize, zipo laana za magonjwa pia, zipo laana za magonjwa kutoka kwenye vyanzo vya pepo, wachawi, mababu wa mila wametambika, wakasema hawatafanikiwa. Na hizo tu wametambika. Je, ni Mungu gani waliyemtumikia baba zetu? Baba zetu walitambikia miungu ya kigeni. Unaposema Mungu na mizimu, sio Mungu tunayemwabudu leo. Lazima sisi tujitambulishe Mungu wetu kwenye familia zetu, wapendwa. Lazima tumtambulishe Mungu wetu kwenye ukoo zetu. Haleluya! Wakati wengine tunapitia maisha magumu, tunahangaika, tunatafuta pesa, tunahangaika, tunatafuta elimu za watoto wetu, wakati mwingine tunatafuta biashara, tunatafuta amani kwenye familia zetu, hazipo. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati huo kuna laana zimeachiliwa mahali. Neno laana ni kitu kinachompata mtu kutokana na sababu. Haleluya! Sababu yawezekana ni baba wa babu alifanya kitu, aidha ni wewe mwenyewe kwa kujua kwako umefanya tendo ovu ambalo linaleta hiyo laana kwenye maisha yako. Na kama kuna tendo ovu linaleta laana kwenye maisha yako, linaweza kuileta mpaka kwenye kizazi chako kinachoendelea kufanya. Ndiposa tunapaswa sisi tufanyeje? Tuondoke. Amen. Tuweze kuondoka kwenye hivyo vyetu vya namna hii pingamizi. Haleluya. Sijui unanielewa. Hii ni sehemu nyeti sana kwa maisha ya Kristo ambaye leo unasikia. Ni sehemu nyeti sana kwenye maisha yako kipengele hiki cha leo. Wachawi wanaweza wakaenda njia panda wakatamka kwa majina yako, wewe hata hujui, lakini wamekuingizia laana. Zipo laana ambazo zinatamkwa na watu baki, lakini zipo laana ambazo unaweza ukazitamka mwenyewe na ukaingia. Laana haiji kwa mtu bila sababu ya msingi. Nielewe vizuri, nielewe vizuri tena kipengele hiki. Kuna laana ziji kwa mtu bila sababu za msingi kabisa. Laana ni patano linaweza kufanyika mtu na shetani, mtu na mtu akafanya tuue, tuue, tuibe, tuibe. Unapoenda kwa mganga kienyeji umefanya laana pale, umeenda kufanya kosa linaloleta laana. Unapomfanyia mwenzako vibaya kwa siri, kumbuka umefungua mlango wa laana kwenye maisha yako mwenyewe. Unapoenda kwa mganga umefungua mlango wa laana mwenyewe. Unapoenda kwa mganga tu, mlango mmoja wa laana umeingia kwako. Uliposhindwa kumsamehe jirani yako umefungua mlango wa laana kwenye maisha yako. Unanielewa? Wewe nielewe, utanielewa tu taratibu. Naenda kumalizia sasa hivi, niko mwishoni, wala sina mambo mengi leo, naenda mwishoni. Nataka niombe tu. Sikiliza katika kitabu cha Maombolezo, Maombolezo ya Yeremia, katika Maombolezo anavyosema, alafu usome mistari michache ya chini uone kinachoendelea. Biblia inasema hivi katika Maombolezo, kitabu cha Maombolezo pale, Biblia inasema wazi namna hii. Maombolezo ya Sulemani, ya Yeremia, sio Sulemani, Yeremia. Kitabu cha Maombolezo. Nenda kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari kuanzia wa 7, lakini nataka tusome wa 7 alafu uone pale chini matiririko yanavyoendelea. Au tuanze wa juu kidogo tuone, uone kinachoendelea. Sura ya 5. Sikiliza mstari kuanzia tu hapa wa 5. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Mstari wa 5. Watufuatiao wao juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa wao wa Misri, tumewapa hao wa Misri mkono wa Ashuru nao, ili tushibe chakula. Unasikia mstari hapa wa 6? Hapa kuna kosa Israeli walifanya, na Yeremia akaandika maombolezo ya kuomboleza kwa ajili ya miji ya Yerusalemu na Yuda. Anaomboleza kwa ajili ya Yerusalemu, anasema tumewapa mkono wa Misri na tumewapa mkono wa Ashuru ili tushibe chakula chao. Hapa kosa hili la kuwapa mkono watu wa Misri. Kumbuka Misri ilikuwa hawana shirika na watu wa Israeli. Wewe una shirika gani na mganga kienyeji? Una shirika gani wewe na hao waganga kienyeji? Hauna shirika. Hatuna shirika na mizimu, hatuna shirika na tambiko. Sikiliza, ndio kinazungumziwa hapa. Hatuna shirika na sanamu zozote. Anasema umewapa mkono wa Ashuru. Waashuru walikuwa ni watu wa mataifa, hawana changamano na watu wa Israeli. Wewe una shirika gani na watu wao? Hauna shirika na waganga kienyeji, huna shirika na mizimu, hauna shirika kwenda kutambika makaburini, hauna shirika kwenda kutambika kwenye miti. Baba zetu je, wamefanyaje? Sikiliza mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Umeona? Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujitaabisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu nyeusi kama tanuru, kwa sababu hali ya njaa ituteketezayo. Umeona maandiko yapo chini kutoka mstari wa 7, makosa yanavyotuingiza kwenye mateso. Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako tena, nasi tumeyachukua maovu yao. Mstari wa 6 anasema watumwa wametutawala. Umeona, baada ya kuingia kufanya kosa moja, tumefungua mlango wa mateso, mlango wa laana kwenye maisha yako. Baba zetu walitenda dhambi, ndio kipengele changu cha msingi. Baba zetu walitenda dhambi, nasi tumeyachukua maovu yao. Je, wakati baba yako mzazi alienda kufanya jambo lenyewe hata ulijui, ulikuwepo? Lakini leo kuna mateso hapa yapo kwenye maisha yetu ambayo sisi hata tuyajui, lakini baba zetu waliyaendea. Haleluya! Baba yangu, babu, mababu walikuwa wanatambika mizimu kupita kawaida, wanatambika asubuhi, wanatambika jioni. Leo hawapo, mimi nipo. Kizazi changu kinawezekana kikateseka, mimi nimeteseka. Baba, kwa macho yangu, kwa masikio yangu nimemsikia baba akisema, babu yenu alisema yeye hakujenga nyumba nzuri na sisi hatutaweza kufanikiwa. Hivi unaona, hiyo ni neno zuri? Hilo ni neno ambalo limepandwa, ni mbegu. Laana ni mbegu inayotamkwa au kufanywa mahali popote kwenye miungu ya kigeni. Haleluya! Leo hii kuna magonjwa ni mbegu zilizotoka kwenye hizo laana. Haleluya! Watumwa wanatutawala, hakuna wa kutuokoa na mikono yao. Kwa nini? Watu wanaomboleza, wanalia, wanasema hata sasa dhambi za baba zetu zimetuingiza kuwa watumwa. Leo hii kuna dhambi za babu zetu zimetuingiza kuwa magonjwa. Watu kulisiana magonjwa ya kufa mapema, na tumeungamanishwa na hiyo madhabahu yao. Sisi lazima leo twende kwenye madhabahu halisi, tutoke zaidi, tuweze kukataa hizo laana zao walizotuingiza. Wakati mwingine ni wewe mwenyewe uliingia kwenye uganga na ukauanza. Wakati mwingine ulienda kwa mganga ni wewe mwenyewe, ukapeleka na sadaka za kuku, ukapeleka na hela na nguo, wewe mwenyewe ulienda. Inawezekana babu alienda, lakini je, wewe mwenyewe kuna sehemu yako binafsi labda uliingia. Hii inakupasa wewe mwenyewe kutoka kwenye hicho chanzo. Unatokaje kwenye hicho chanzo? Ndio pale Yesu anasema mimi nilikuja muwe na uzima kisha muwe nao tena. Lazima uendelee kujifungua, kufanya ukombozi wa fikra zako, ukombozi wa maisha yako. Lazima ujitafakari, kwa nini unaishi maisha magumu? Endelea kukomboa fikra zako, endelea kukomboa nafsi yako kutoka kwenye hivyo vyanzo. Ifike sehemu uchukie hata matendo ya maisha yako mwenyewe unayoyaona, ukiyaona yanaendelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 42 mpaka ule mstari wa 44, tunakutana na habari za mtu mmoja anaitwa Lazaro. Lazaro haijulikani alitenda dhambi gani, lakini Yesu alisema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ili ijulikane na yeye yupo anatenda. Kuna vitu vingine ni utukufu wa Mungu, lakini vingine vimekuja kututesa kutokana na matokeo ya dhambi za baba zetu. Haleluya! Si zote kutoka kwa hiyo laana, lakini ipo laana moja tu kwa mtu asiyemkiri Kristo.
Ile inatokana na dhambi ya Adamu mpaka baadaye, lazima tumkiri Kristo. Lakini je, baada ya kumwamini Kristo tunaendelea kujikomboa ama nimekoma? Nataka tuone kidogo maandiko haya pia, baada ya Yesu kufanya ukombozi kwa Lazaro kutoka kaburini. Mstari ule wa 42, Baba hapa Yesu akasema, Baba, yo sorry, hapa nilikosea kidogo. Oh, sorry. Sorry. Hapa ngoja nisome mstari huo. Ngoja kidogo. Niliunganisha ndio maana umenipa shida. Sikiliza. Nami najua ya kuwa Yesu akasema maneno haya alipofika kwenye kaburi ya Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa. Martha na Mariamu walikuwa wamekusanya kumuita. Wakamwambia rafiki yako unayempenda amekufa. Ndiposa Biblia inasema walipofika tu pale, ghafla Yesu aka nini? Akaenda pale akauliza, mmemweka wapi? Wakasema ananuka ni siku 4. Nimekuja nikwambie, sio sababu, si kuwa na vyanzo na sababu. Wakati neno la Mungu limekuja linasema unahitaji kuponywa, wewe unaanza kutafuta sababu. No, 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 no. Yesu alimwambia, je, mmemweka wapi? Wakatoa sababu, ananuka ni siku ya 4. Kwa desturi tunajua kweli mtu akifa siku 4 amenuka, si ndio? Yesu akasema hivi, ule mstari ulikuwa ni 41. Akasema mmemweka wapi? Akasema yuko pale. Akasema liondoeni jiwe. Lakini mstari wa 42 anasema hivi, nami najua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Mstari wa 43, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa kwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Kwani Yesu alishindwa kumfungua mpaka zile leso za uso? Alishindwa kumfungua mpaka za miguuni? Eti asangeweza? Yesu amekuja kuleta ukombozi, na tunaendelea kujikomboa kutoka kwenye vyanzo vyetu vingine ambavyo tunajua. Mpendo, unaweza kujikuta una hali unaipitia ni mbaya kwenye maisha na unakuta inakera, lakini bado wewe umekaa nayo kimya, hauchukii ile hali. Fika mahali pa kuchukia vitabia na vihali fulani ambavyo unaviona vinaleta bado mateso kwenye maisha ama kuleta uharibifu kwenye maisha. Haleluya. Unanielewa ninachosema? Baada ya kuita Lazaro njoo, alitoka amefungwa sanda miguuni na huku mikononi na usoni amefunga leso. Akawaambia, nendeni mkamfungue mwache aende zake. Unahitaji kujifungua vifungo. Endelea kuomba, bandika mkono, kataa roho ndani yako. Yawezekana ni roho ya maneno maneno, usengenyaji, umbea, utapeli na kila aina ya roho chafu. Weka mkono, kataa. Yesu hakuja kushughulika na kitu kingine, alikuja kuondoa dhambi. Dhambi alikuja kushughulikia 100%. Dhambi ya kwenda jehanamu ya moto. Zile tabia mbaya mbaya ndani yako unapaswa uzikatae kwa hasira. Unanielewa ninachosema? Unanielewa? Kuna tabia ambazo zinaweza zikawa zinaendelea kukutesa. Hizo Yesu alikuondoa kwenye laana, alikutenga. Lakini je, hizo tabia unataka mpaka Yesu aje azishike aziondoe? Ndio maana imeandikwa katika kitabu kile cha ile Injili ya Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ni sura ya 5 mstari wa 20. Mwana wa Mungu amefunuliwa naye ametupa nini? Akili. Akili ya kukimbia, kukimbia kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Huwezi ukaona kila siku kwenye moyo wako kuna kitu kinakukera, alafu wewe ndio unaendelea kukifanya. Lazima ukikatae. Huwezi ukaona kitu hichi kinanikwaza ama kinaniharibia siku zangu rohoni, na wewe ndio unaendelea kukumbatia tu. Kataa. Kataa, hiyo ni tabia na inawezekana iko kwenye mashina yetu ya asili zetu. Kataa. Hakuna kitu kibaya nilichokuwa sikipendi kama kuwa na hasira iliyopita kawaida. Maana mzazi wangu alikuwa akiinua panga hivi, alirudi nyuma, ninaenda mbele, alirudi. Kitu hichi nimeokoka, lazima nitambue ni roho ambayo ilikuwepo kwa wazee. Mimi Inapofika mahali siwezi nikainua panga nikampiga mtoto, na naiona nasikia hii roho ilikuwa kwa baba, kwa nini ije kwangu? Sitaki. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Sijaja kufurahisha, niko kwenye kazi na Mungu anasema na watu sahihi. Unasikia kinywa ni chepesi kutukana, sio tabia ya Mungu. Yesu amekutenga na dhambi, ndio. Je, hiyo tabia ya maongezi, labda kutukana, uvivu, nataka Yesu ndiye aje aishukue ndani ya ondoa. Inahitaji wewe uchukue hasira za kujitenga na hiyo tabia, uondoke kwenye hiyo hali, uichukie. Hakuna siku niliokoka nikaichukia roho ya kuota ndoto na kula vitu mdomoni. Naota nakula hichi nimekuta hivi nakuta mate yamejaa mdomoni. Nikiyatema nikigeukia ukuta, yaani naweza nikasema na upasua, nagongana na mtu, kumbe napigana na kitu katika roho. Wewe umechukulia tu vitu simple, tunaenda tu kama ng'ombe, mbuzi ambaye hajielewi. Unaenda kama hewani, tukataa kwenda kama hewani. Kataa vitu hivi unavyovisikia, kataa kwenye maisha yako. Kataa vitu hivi. Yesu amekuja ametupa neema ya wokovu. Kuendelea kujikomboa katika asili ya tabia zetu. Inahitajika lile tendo Paulo anawaambia Waefeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Unakuwaje hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake? Kukataa hali na fulani fulani kwenye maisha yako, kukataa matendo fulani fulani, kukataa roho fulani fulani ambazo unajua zinazidi kuleta nyuma. Zilikuwa wapi? Asili yake ni nani? Asili yake ni nani? Hizo roho, hizo tabia, asili yake ni nani? Asili yake ni Shetani. Na baada ya kuzikiri na kuziingia, zinafungua mlango, unaingia kwenye mateso. Utaingia kwenye ansa, kwenye mateso na laana. Utajikuta laana imeingia kwa watoto wako. Ama hujui vyanzo hivyo vinatoka kwa nani? Shetani. Mstari wa 44 umetuambia, akamwambia mfungueni leso. Leo ninapotaka kuomba lazima upeleleze kila kitu ndani ya maisha yako. Je, kwetu walikuwa wanafanyaje? Ni mimi mwenyewe sasa hivi nimeokoka. Je, kuna nini bado ndani yangu kimekuwa ni kero ndani ya moyo wangu? Hakuna kitu sikipendi ambacho kama niweze kuleta kwazo juu ya mtu. Nikitokea tu nitarudi nitajiuliza, Mungu, kwa nini imetokea hivi? Naumia. Kwa nini imetokea hivi? Kwa nini imetokea hivi? Naumia sana ndo ndani ya moyo. Kwa nini naumia? Nataka nirekebishe. Unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Nataka nipate amani. Na kwa nini sitaki niumize mwingine? Maana nitakapotengeneza kumuumiza yule, nimefungua mlango kwangu wa mateso. Kuwaza, kuanza kutafakari, kupata, kupokea, kumiliki, nitakosa. Sitakuwa na raha. Sitakuwa na furaha ya kupokea wala kumiliki. Amen. Kwa hiyo nitakapofungua mlango mmoja kwenda kwa mganga wa kienyeji, najua nitafungua mlango kwa watoto wangu. Nitakapofungua mlango wa madeni kwenye maisha yangu, nitakuwa nitafungua mlango kwa watoto wangu, na pia italetea mateso kwenye maisha yangu. Haleluya. Kuna milango ambayo unaweza ukaifungua ikaleta mateso, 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 mateso mpaka baadaye. Biblia inasemaje katika kitabu cha Mithali? Mithali 26, sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Nisikilize kwenye mstari huu wa mwisho, naenda kumaliza, nataka niombe. Omba kama mtu mwenye akili, usikae kama nyoka mwerevu. Omba kama mtu mwenye akili ambaye umekombolewa na unasikia na unaufahamu, ili tuwe watu wazuri mbele za Mungu, ili tuwe na fedha na mali na kupona na kuanda na kuanda na kuanda na kuinuliwa na kuinuliwa. Tunapaswa tubadilike ndani ya fikra zetu, twende tukajikomboe nafsi zetu na hali halisi. Baba zetu hawako tena, tumechukua maovu yao. Kwa nini tulisi maovu? Kwa nini tulisi laana? Kwa nini? Sikiliza mstari huu. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama baiwai katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimwingii mtu. Haimwingii mtu. Umenielewa? Laana isiyo na sababu haimwingii. Haimwingii. Kuna vitu ambavyo waweza kuvifanya baadaye ukajutia mwenyewe. Kwa sababu gani? Umefungua sababu ya laana. Kama vile shomoro anavyoenda kutangatanga na vile baiwai wanavyoruka huku na kule, anasema hivi, kadhalika laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu. Amen.
Inuka pale ulipo kwa miguu yako miwili, simama juu kwa miguu yako miwili. Najua unatafuta fedha, unatafuta amani na Mungu, unatafuta uzima, unatafuta kuwa na baraka za Mungu, lakini je, vitu kama hivi kwenye maisha yako havikutesi? Je, vitu kama hivi kwenye maisha yako havikukandamizi? Havileti shida kwenye moyo wako? Je, havileti adha kwenye maisha yako? Simama juu kwa miguu yako, nataka niombe. Na maombi haya nataka tuombe, tukaombe mbele za Bwana. Amen. Baba zetu, Biblia inatuambia katika Maombolezo, hawako tena, nasi tumerisi maovu yao. Lakini mwisho, mstari wangu wa mwisho unaniambia kwamba laana haiwezi kumfikia mtu ambaye bila sababu. Sababu nyingine ni wewe mwenyewe umefungua mlango wa laana. Wakati mwingine ni wewe mwenyewe umesababisha laana ikaingia ya magonjwa. Wakati mwingine laana ya kukosa amani, laana ya kukosa furaha, laana ya kukosa chakula. Kwa sababu gani? Umefungua mlango. Umefungua mlango. Aidha unasengenya watumishi wa Mungu, aidha unasema wenzako vibaya, aidha unaenda kwenye vyanzo vya uganga, aidha unaenda kwenye ushirikina. Inaweza ikaleta laana ikaendelea kwenye maisha yako. Inaweza ikasababisha mateso na magonjwa kwenye maisha yako. Nilikuwa natafakari sana Mungu, kwa nini watu wengi tunakuwa tunapitia magumu? Kuna wakati nalia, wewe hapa hujui. Namlilia nani? Namlilia Mungu kwa ajili ya mtu. Nalia Mungu, kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini iwe hapa? Ni kwa nini awe hapa? Ni kwa nini iwe hapa? Hiyo hali ya mateso, kukosa vyakula, kukosa furaha, kukosa kicheko, kukosa kuinuliwa kwenda juu. Ni kwa nini iwe hapa ndani? Yule mtu akose uponyaji hapa, kwa nini? Namlilia Mungu, namlilia Mungu, kwa nini? Kwani dhambi gani tumetenda kwako ni mbaya zaidi? Ni ipi mbaya? Roho Mtakatifu ananiambia tukiri na kuomba pia hata mateso yaliyokuwa nyuma. Baba zetu hawako tena, nami nitawapatiliza kizazi cha tatu mpaka cha nne maovu ya baba zao katika kizazi cha wanichukiao, nami nitawarehemu maelfu elfu wanipendao. Rehema za Mungu tunahitaji kuziita kwenye maisha yetu. Yawezekana baba zetu walitenda dhambi, sisi hatujui. Yawezekana wewe mwenyewe uliingia kwenye hali ya kufanya kitu ambacho ni cha uganga, aidha ambacho ni kuabudu Mungu wa kigeni ambaye alileta matatizo kwenye maisha yako. Yawezekana bado kuna asili ambayo bado inakutesa. Nimesema tena, narudia tena, yaani hata hapo ukiona nimekukemea, siku hiyo nitatoka hapa nikirudi mwilini, wakati ule nitakuwa katika roho. Nikitoka nikirudi mwilini, najikuta mwilini nasikitika, nasikia hali ya kufadhaika, kwa nini nimekuwa hivyo? Lakini nasema Mungu, kama kulikuwa ni uponyaji wako kamponya huyo mtu. Lakini nawaza, kwa nini huyo mtu afikie hii hali? Kwa nini nimemfikisha huyo mtu hapa? Ukasikia mpaka nimemwambia mtu toka, nenda, sikutaki. Sio kwamba nafurahia rohoni, lakini baadaye nakaa najutia nafsi, nasema kwa nini imetokea hivi? Kwa nini imetokea hivi? Ni kwa sababu angetambua mpaka inatokea hivyo kwamba angejicontrol ndani ya moyo wake kwamba nakataa kila tendo sio jema, nakataa uovu, nakataa, najitenga na hii tabia, siitaki kwenye maisha yangu, basi nisingefika sehemu hiyo. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesogea kwako, nami nimetambua ya kwamba lahana wakati mwingine inatembea, umfati mtu, haimfati mtu asiye na sababu. Lakini Bwana, tunakiri ya kwamba yako mambo mengi yaliyofanyika zamani, sisi hatuyajui. Aidha baba zetu, bibi zetu walituingiza kwenye magano yao, na hata leo neno lako linasema, Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu hawako tena, baba zetu walitenda dhambi, nasi tunarisi maovu yao. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Bwana, ninakusihi, ninakataa kila laana walioifanya baba zangu na kuiachilia inaendelea kusimama kutiririka kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. E nguvu ya laana na kuvunja kwa jina la Yesu.
Vunjika nguvu ya laana, iwe laana za mababa, laana za mabibi, laana za magonjwa, laana za umaskini, laana za utapeli wa kila aina, roho chafu kwenye maisha yangu, toka, toka kwa jina la Yesu. Laana za umaskini, laana za ufukara, laana za magonjwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Leo ninakata hilo agano kwenye uzao wangu, kwa familia yangu, ninalivunja kwa jina la Yesu. Kila agano ambalo linaleta mateso ndani ya moyo wangu, ndani ya uzao wangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya taifa langu, vunjika leo, vunjika leo, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kila agano, kila agano la mateso, kila agano la ukoo, kila agano la urithi, kila agano lililofanyika, ile agano la uganga waliotuingiza kwa siri, vunjika mara moja, vunjika mara moja, vunjika agano la urithi mbaya. Tazama, nimetambua baba zetu walitenda dhambi, nasi kwamba tumearithi maovu yao. Leo ninakataa kila uovu, ninakataa uovu wa mababu, nakataa uovu wa mababu walioutenda zamani, nakataa laana zao, laana za magonjwa kwa jina la Yesu ondoka, laana za maskini ondoka, laana zilizojiinua kinyume ondoka, toka kwenye maisha yangu, ondoka, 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 toka, achia, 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 toka laana za magonjwa, toka laana za maskini, toka laana zilizo kinyume, toka kila roho ya laana za kipepo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka roho za magonjwa, toka laana za kufuatilia, toka kila laana inayofuatilia. Navunja hiyo roho ya laana, naivunja kuanzia kwangu, naivunja kwenye maisha yangu, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu. Weka mkono kichwani mwako, sema naivunja hiyo laana kwenye kichwa changu, naivunja ndani ya maisha yangu, naivunja ndani mwangu, navunja kila laana iliyoko juu ya maisha yangu, naivunja kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Tazama, nimesikia mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, nimesikia kwamba baba zetu walitenda dhambi nao hawapo tena, nasi tunayachukua maovu yao. Kila roho ya maovu ambaye ni ya mababu wa kale, toka, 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 vunjika, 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 vunjika kila laana, vunjika kila laana isiyo na sababu, vunjika kila, toka, toka, toka kila laana isiyo na sababu, toka laana iliyo na sababu, laana iliyo na sababu na isiyo na sababu, toka kwenye maisha yangu, toka, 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 vunjika, ondoka, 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 laana za magonjwa ondoka, ondoka, laana za maskini, toka laana hizo, laana za mauti, laana za magonjwa, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Hiyo laana na kutamkia leo, mwisho kutokea hapa, usinifuatilie tena. Hata tumbo la uzazi wangu ninalikomboa kwa jina la Yesu, nakomboa na uzazi wangu toka kwenye hiyo laana. Naweka ukuta wa mafatilizi, kila roho ya fatilizi naivunja kuanzia leo, roho ya mafatilizi naivunja kuanzia leo. Laana iliyofunga matumbo, laana iliyofunga matumbo ya uzazi, vunjika kwa jina la Yesu. Laana iliyofunga magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kulisiana, vunjika, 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 kila tabia vunjika, vunjika kila tabia, vunjika kila tabia, vunjika kila tabia, vunjika kila tabia kwenye maisha yangu, vunjika kwa kanisa la Bwana, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika kila roho, vunjika kila madhabahu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Toka, bomoka hicho kiambaza, bomoka roho za laana, bomoka nguvu ya laana kwa jina la Yesu. Toka, una mamlaka. Yesu alikufa na akafufuka. Leo naiachilia damu ya Yesu. Mimi na damu ya Yesu Kristo, mimi na damu ya Yesu Kristo, mimi na damu ya Yesu Kristo. Imimine juu ya kichwa chako, imimine juu ya kichwa chako, mimi na damu ya Yesu Kristo, mimi na damu ya Yesu Kristo. Ikatembee, ikatembee damu ya agano jipya, damu ya ukombozi. Ulivunja hilo agano, vunja hilo agano, achilia damu ya Yesu Kristo yenye moto, mimi na damu ya Yesu Kristo yenye moto juu ya kila agano unalolijua au usilolijua. Vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kila agano la mateso, vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kila ufalme, toka kila nguvu na urefu, toka, achia watoto wa Mungu, toka, achia, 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 vunjika maagano hayo, Vunjika magano ya mateso leo na kuvunja kwa moto, teketea, teketea kwa watoto wao, teketea katika uzazi wao, toka, una mamlaka, achia uzazi wao, achia uzazi wao, achia uzazi wao, achia uzazi wao kwa jina la Yesu, na kulepua kwa moto katika jina la Yesu. Endelea kujiombea, omba kwa mzigo pale ulipo, hata kuomba kwa lele mama, omba kwa mzigo. Kuna vifungo vingine vinahitaji ombe kwa juhudi, omba kwa juhudi, vunja hiyo roho. Paulo anasema tena injili kwa katika Bwana, katika nguvu zake. Vunja kwa mzigo, vunja kwa juhudi, vunja hizo nguvu za maagano. Wengine ni maagano ya magonjwa, wengine ni maagano ya umaskini, kukataliwa, kuchukiwa. Vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika roho za maagano, vunjika nguvu za maagano, laana ya maagano iliyotamkiwa kwao, laana iliyotoka kwenye mashina ya kwao, laana za wachawi, laana za waganga, laana zilizojinua kinyume, zilizofungua milango, toka kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana katika Mithali 26 Bwana mstari wa 2 Bwana linasema ya kwamba kama vile Bwana shomoro wanavyotangatanga huku na kule, kama vile Bwana maiwai warukavyo maiwai, hivyo ilivyo Bwana laana isiyokuwa na sababu wewe kumpanda mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana ambayo inajiinua, vunjika, vunjika, vunjika mara moja, vunjika mara moja, vunjika mara moja kwa jina la Yesu. Toka mara moja, toka, wachie horo, toka, wachie horo kwa jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai, Yesu alikuja ili wawe na uzima, ili wawe na uzima tele katika jina la Yesu. Maana imeandikwa katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi huja kuiba na kuchinja, lakini mwana wa Adamu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu achilia uzima, Yesu achilia amani, Yesu achilia furaha, Yesu achilia amani kwa jina la Yesu. Yesu achilia amani, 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 achilia amani kwenye mioyo yao, ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao. Panda amani, panda uzima, panda kuinuliwa kwao, panda mafanikio yao. Wapandie Bwana, wape kuinuliwa kwao, wape kusonga mbele. Roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vichomi, kila roho ya maumivu, toka kwa watu hawa kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 waachie huru kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako Mungu ambao umewatendea. Weka uzima ndani mwao, weka amani ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kama uko hapo na vichomi kwenye mbavu, njoo. Kama una vichomi kwenye mbavu, njoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vunjika kila nguvu, vunjika kila magano, vunjika kila roho. Nasema na mtu kama uko hapo na vichomi kwenye mbavu, unasikia vichomi kwenye mbavu, njoo niombe na wewe katika jina la Yesu. Vunja kila roho, vunja kila mitego, toka, bomoka kwa jina la Yesu. Bomoka mara moja, bomoka kila mitego kwa jina la Yesu. Vunjika sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niangalie mimi, simama hapo niangalie mimi. Njoo hapa, njoo hapa, usiogope wala usiogope. Nani anakuambia unaanguka mama? Usiogope wala usiogope, mpe simu akushikia. Usiogope wala usiogope, au uanguki. Funika macho yako, sema Bwana Yesu, naomba uniguse, gusa maisha yangu, yafungue leo kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu iachie maisha yangu, kila nguvu achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mateso, toka, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya michomi ndani ya mwili huu yayuka mara moja kwa jina la Yesu, toka mara moja kwa jina la Yesu. Moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto ndio huo, moto wachome, moto wachome.